Wengine wanajiita masingo madha, si ndio? Wanawake wasiokuwa na waume au wamewaacha waume zao. Mume amekuwa kama bwege, yuko tu mume lakini hana kauli yoyote. Mwanamke ni mwenye kufanya kazi, amekaa tu kujiramba midomo tu, madume yasiyopenda kazi. Sasa wanajikuta wanatawaliwa na wanawake. Mwanamke ni mwenye kipato, ada za watoto mke, kodi mke, nyumba ya mke, gari ya mke. Si lazima uwe bwege tu. Kazi yako ni kuachiwa uji kila siku asubuhi, wanyweshe watoto uji, mimi natoka. Utafanya kazi gani sasa? Sasa haya majike haya, masingo mothers haya, wamewashauri wanawake wengi sasa hivi kutoka nyumbani kwao, na wakiwatia maneno, lazima ufanye kazi, tia maneno. Unaona fulani kafanikiwa, ana mjengo wake sasa hivi, mama fulani ana gari yake, mama fulani watoto wake wanasoma shule za mabasi ya njano, Sio senti kayumba. Unaona mambo hayo, mwanamke anajazwa maneno hayo na majike haya, anakiuka na kutoka nyumbani kwake. Pana wanawake wameziacha ndoa kwa sababu ya kuzurura kibiashara. Ya amatallah, ewe binti wewe, ewe mwanamke wewe, pana akhira. Mbio zote hizo unazozifanya alafu unakufa ghafla. Allah akusalimishe. Sikwambii ukifa huko safarini, uko kwenye ndege unatokea China, huna mahram, unaendaje kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Na yamewakuta wanawake mambo hayo. Da, wanawake wameharibu sana katika sehemu hii.